Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu. Leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na mada yetu ni upweke wa mafanikio. Katika harakati za kutafuta mafanikio makubwa, upweke sio jambo la ajabu, bali ni hali ya kawaida inayowapata watu wengi walio na ndoto kubwa. Mara nyingi mtu anapoamua kujitosa kufanya jambo la tofauti, anaanza kutembea njia ambayo si wengi wamewahi kupita. Hali hii huleta utengano wa kifikra, kihisia na hata kimahusiano. Ni kama anavyosema Robin Sharma katika kitabu cha The Monk Who Sold His Ferrari kwamba ili uwe mtu wa tofauti ni lazima uwe tayari kuacha kukubalika na wengi. Hii ni kusema kwamba mafanikio mara nyingi yanahitaji ujasiri na kuishi kinyume na mtazamo wa wengi. Watu wanaojitahidi kufanya mambo makubwa mara nyingi huwa na maono makubwa yanayowafanya waonekane kama wanaota. Hii husababisha kutengwa au wao kujitenga wenyewe kwa sababu hawapati mtu wa kuelewa au kuunga mkono mwelekeo wao. Ni wazi kwamba upweke ni sehemu ya njia ya kuelekea kwenye kutimiza ndoto halisi za mtu. Aidha, watu wenye malengo makubwa mara nyingi huamua kujitenga ili kujikita zaidi kwenye kazi zao. Wanapunguza muda wa kuchangamana na watu, burudani na hata mazungumzo yasiyo na tija. Hii inaweza kueleweka zaidi kupitia maneno ya Cal Newport kwenye kitabu chake cha Deep Work, ambapo anasema kwamba ili kufanya kazi ya kiubunifu na ya kipekee unahitaji kujitenga kabisa na kelele za dunia. Hapa tunajifunza kwamba mafanikio yanahitaji mazingira ya utulivu ambayo mara nyingi huja na hali ya upweke. Hata hivyo, upweke huu ukienda kwa muda mrefu bila kushughulikiwa, unaweza kuwa na madhara makubwa ya kiafya na kihisia. Watu wanaweza kuanza kuhisi huzuni, kuchoka kiakili na hata kukata tamaa. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba mafanikio hayapaswi kulipwa kwa afya ya akili. Katika kitabu cha Man's Search for Meaning, mwandishi anasisitiza kwamba binadamu anaweza kuvumilia mateso yote mradi tu ana sababu ya kuishi. Hii inatufundisha kwamba lengo la maana ya maisha ni silaha muhimu ya kushinda upweke wa mafanikio. Ili kuikubali hali hii, ni muhimu kutafuta watu wenye maono yanayofanana, iwe ni kupitia vikundi vya kitaaluma, mitandao ya kijamii au marafiki wapya wenye maono ya kufanana. Pia mtu anapaswa kuwa na ratiba ya kuzungumza na familia, mke au mwenza na kushiriki shughuli za kijamii japo kwa vipindi maalum. Ndugu mtazamaji, upweke wa mafanikio ni gharama ambayo wengi hawako tayari kuilipa. Lakini pia ni nafasi ya kujifunza kujitegemea, kujitambua zaidi na kutengeneza mahusiano na watu wachache wenye mchango kwenye safari yako ya mafanikio. Kumbuka, afya bora ya mwili na akili ndiyo msingi wa mafanikio yote. Hivyo, ili upweke huu usigeuke kuwa mzigo wa kihisia au changamoto ya afya ya akili, ni muhimu kujitunza kwa kuzingatia usawa wa maisha, yaani kutenga muda wa kuzungumza na familia au watu wenye uelewa wa kile unachokifanya, pamoja na kushiriki michezo na shughuli za kijamii. You are a brand, own your value.